Ni baadhi ya wamiliki wa mashamba katika eneo la mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari. Wamefika eneo hilo baada ya kupata taarifa za uharibifu wa mazingira yao bila kushirikishwa, hali ambayo imeleta sintofahamu kwao.
Nilifika hapa, nilipofika baadaye nikakutana na mwenyekiti na mtendaji wa kata, nikawaambia kwa nini mimi hamna hata kunipa taarifa? Bado mimi nina shamba langu ambalo tayari mmechukua, ndio familia inategemea. Nina mizinga, mradi wa mizinga nina mizinga ya nyuki ambayo ni iko kama 30 kwenye eneo langu. Hata kuambiwa kwamba eti mwenyekiti akanijibu kwamba alinitafuta, namba yangu aliitafuta, hakuipata. Sasa mwenyekiti, kama wewe ulinitafuta na ukanikoswa, halafu ndio uvamie tu eneo.
Jana tumekubaliana tutakutana tueleweshwe, na nakuja nakutana na wananzengo, wana makoleo, wana majembe. Wakafika kuchimba msingi kwenye eneo langu. Je, niende wapi? Msimu umefika.
Baadhi yao taarifa za uwepo wa mradi walielezwa.
Baada ya kuwa tumeitwa na kuambiwa kwamba eneo hili tunataka kuweka mradi, tulipewa maelekezo kwamba tutaitwa ili kusudi maeneo yetu yapimwe. Yakishapimwa, kila mmoja aliyeguswa shamba lake apewe maelekezo kwamba shamba lako limetoa viwanja vitano au viwili, lakini hatukuitwa ili tupewe ratiba ya nani mashamba yetu yametoa viwanja gani.
Tukakubaliana nayo, tulijua kwamba shule si hata baada ya kutoa mavuno yetu, tukauliza kulipwa, kasema kulipwa si hatuna shamba la kulipa, tunaenda kulipwa kwa mpango miji tutakavyopata ile asilimia 40.
Kwa pamoja wananchi hao wamesema mradi huo wanaupokea kwani waliuhitaji kwa muda mrefu, isipokuwa taarifa za tathmini za kuwatambua zifanyike.
Mimi huu mradi kweli nimekubaliana nao kwamba uje, lakini sasa tatizo ni kitu kimoja. Mwenyekiti na mtendaji hawajaonyesha ushirikiano kwa sisi waathirika wa haya maeneo.
Basi watuondoe kwa utaratibu. Ni vizuri kama tutaingia nao kwenye utathmini, kama kila mmoja aliyeguswa shamba lake atathminiwe vizuri kwamba vimetoka viwanja vingapi, tupewe nakala za kututambua.
Sasa hivi tumelima, unakuta mtu ametumia gharama. Leo hii nakuta eneo langu wameweka nani msingi pasipo kulipwa. Na mimi ni mkulima, nategemea mazao haya haya familia yangu ili inufaike. Mi naomba mkuu wa wilaya alifanyie hili kazi.
Wakijibu malalamiko hayo, viongozi ngazi ya kata wamedai wananchi walipewa taarifa juu ya uwepo wa mradi huo.
Tumefanya kikao na tukakubaliana kama jinsi wataalamu walivyokuwa wakielekeza, wenye mashamba hapa wataenda kufidishiwa mashamba pembeni yake ya eneo hilo. Kwa hiyo wakalizia, na wale ambao walikuwa na maeneo yale walikuwa na wamekwisha kupanda mbegu zao, wakalizia kwamba kwenye eneo atakapopita msingi wa madarasa na haya madarasa yenyewe watayaachia na watakubali hasara zitakazokuwa zimejitokeza.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.